BONNYSELA, hongera kwa ushindi. Kwanza ugumu ulikuwepo upande gani siku hii ya leo ukilinganisha mkongwe Gendaeka?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ugumu haukuwa popote, mimi nimejiandaa vizuri kama mlivyoona. Ila tu mpinzani wangu kwanza, cha kwanza kabisa ndio maana akajiamini kaja kusimama mguu kati, kwa kanzidi kilo 6 na kama mlivyoona jana, yeye katoa sijui 66, mimi nimetoa 61, kama kilo 5 zaidi kanzidi. Ndio maana akajiamini kataka kusimama na mimi. Lakini tumesaini light weight 61. Lakini kama angekuja katika kilo zangu kabisa light weight asingetoka. Alafu pia chingine mpinzani mzuri kiasi chake, sababu anakuja muda wote. Na kwa sababu anakuja muda wote kajiamini sababu kanzidi kilo. Lakini kama light angekuwa hajanzidi kilo, shule angekuwa nao angetaga hata mara mbili, nguvu hana. Sema tu kanzidi kilo na mazoezi kafanya, ongo za mazoezi kafanya, ndio maana game imekuwa nzuri zaidi.
Mechi iliyopita dhidi ya John Cena tuliibuka na KO kama City KO mapema tu, lakini leo hadi raundi za mwisho na ilionekana mpinzani mara nyingi anakuja, mpinzani mara nyingi anashambulia. Kilo ndo sababu ama kuna kingine?
Kilo ndo sababu, hata kama mimi ningemzidi kilo, yaani mwenyewe angekosa amani sababu mimi yeye alikuwa na nguvu kuzidi mimi na nguvu zake ndo kaamini kutoka kwangu, mwenyewe kwa vile niko fiti ndio maana nikamkabili hivyo hivyo, sawa. Sababu hata John Cena nimempiga kilo, sababu John Cena tumelingana kilo lightweight kwa lightweight, ndio maana mchezo ukawa mzuri. Lakini kanzidi kilo 6 hapo bado hajarudi nyumbani, hajaongeza kilo, hajala, sababu mabonde tunajua jinsi ya kwenda kupima kilo, tunakuwa tuna maintain chakula mpaka tunaenda tunafika weight. Sasa ikaja tuna 66 yake, je, kala kaishi vipi? Kapata hata 70 na ndio maana ile mechi imekuwa tough kidogo ki aina hiyo.
Kwa mwanzo kabla ya mechi yule alikuwa anasema kuwa we mara nyingi unagewa vibonde ama unagewa ndizi. Leo umeibuka na ushindi, inamaanisha naye ni kibonde, ni ndizi ama ni vipi?
Wewe ndio siku zote unavyoongeaga kama mimi nimepewa kibonde, na mimi ndio maana leo mimi sipendagi kupigana, napenda kutembea, lakini leo nikamwambia bwana tunakanyaga mwanzo mwisho. Sitembei tuna yani mpaka afe mtu. Ndio nilichomuonyesha kwamba leo sikimbii wala sio, ndio sababu wewe ukisema mimi napewa vibonde, ndio maana nimemsimamia mwanzo mwisho, lakini sikushindwa kutembea. Kwa hivyo akisema mimi napewa vibonde, ndio maana nikamsimamia.
BONNYSELA, kuna wakati kama mashabiki zako walinyamaza kimya hivi, ulikuwa huwapi kile unachotaka, unadhani shida ilikuwa wapi?
Shida hakuna shida, ila tu kwa raundi kama ya 7 hivi kidogo mpinzani alionyesha uhai. Sawa, mpinzani alionyesha uhai na mimi kwa sababu raundi ya 7 kuna ngumi alinipiga kali. Kiukweli kama bondia nkopo anajua jinsi gani bondia ukimpiga ngumi kali anakopo kasikia maumivu kiasi gani, angenijua, lakini sikumuonyeshea zaidi. Kwa hiyo akanipiga ngumi kali lakini sikumuonyeshea mimi ngumi kweli kiukweli ilinyong'onyesha. Ndio maana akanishambulia na ile raundi ya 7. Mimi kweli niliona raundi ya 7 ka score zaidi kwa sababu kuna ngumi alinipiga ngumi kali. Lakini baada ya hapo nikaja nikarudi katika hali yangu na nikaendelea kurecover.
Kuna taarifa za chini chini hivi watu wanasema BONNYSELA kutrain vizuri kwa sababu ya mpinzani wake alikuwa amemdharau, amemchukulia rahisi. Hili lina ukweli kwa namna gani kwako?
Hapana, mimi nimetrain. Kama nisingetrain nisingetokea. Bondia akapiga tu kibao kama mwenyewe alivyosema, akampiga PIALALI, akampiga nani nani. Bondia mzuri, lakini mimi nimemuonyeshea kazi. Nimetrain, siwezi kudharau mechi. Mimi mechi yote nikipewa nafanya kazi. Ndio maana matokeo yametoka. Mechi yote nikipewa mimi nafanya kazi.
Asante sana.
Asante sana.